Exclusive interview bana, leo niko na Sajent hapa. Kuna vitu vingi sana ambavyo vinaendelea kwenye mtandaoni na leo nimetenga muda bana, nikasema ngoja nizungumze naye pia vitu gani ambavyo vinaendelea kwenye kwake pia. Na kwaje mwanangu?
Ya, kama kaa shwari.
Safi, lakini mbona kinyonge?
Ah, hamna kinyonge, sio kinyonge bwana.
Au sio?
Ya, harakati fresh tu.
Harakati zinasemaje lakini? Au sio?
Ya.
Moja ya vitu ambavyo mimi nimependa sana kutoka kwako namna vile ambavyo unazungumza hasa kwenye mic na namna pia kuzungumza unapoongea na watu tofauti tofauti.
Ya.
Pengine hii ya ustaarabu ambao unazungumza ni kwenye mic tu ama pia na huko mtaani ndo ilivyo yani?
Ya. Ah, mimi nipo hivi hivi.
Sure.
Ya, sina noma na mtu ya.
Ndo ongea yako yani.
Ikitokea mtu anasema wewe una noma, siri mtu mbaya na nini, kwa kwako unajisikiaje hasa?
Ah, nafurahi tu kwa sababu anijui labda ya juu ndani wangu la ya.
Kuna watu wanasema kwamba Sajent anazingua sana, ananata fulani hivi, yani ukimlinganisha na Paten, Sajent ni mtu fulani yule ananata yani, sijui unanielewa. Yeah.
Ah, si hatulingi wala jishauri ya, tunaishi kokote, tunakaa kokote, yani tumeishi maeneo kibao ya.
Lakini ushakutana na hizo comment kwamba unalinga.
Ah, comment naziona ya, comment naziona, watu wananiambia, wananichafulia, wananiambia mimi mbaya, sijui oh, ya na roho mbaya, sijui vipi. Ya, hamna, mimi sipo hivyo. Ya.
Nataka nifahamu kitu kimoja hasa. Wewe na Dogo Paten hasa. Ushikaji wenu ulianza lini hasa? Mna miaka ama umeanza mwaka huu tu?
Na kwa leo mimi naona labda tusiongelee hilo. Ya, tuongelee mziki wangu la.
Okay, tukienda kwenye mziki wako sasa, kutokana na hizi vurugumashi ambazo zinakukumba, still bado mdogo, una miaka mingapi kwanza?
Ya. Na miaka 18.
Kuna wewe mdogo kwa Paten eh?
Ya.
Okay, bado mdogo na hizi vurugumashi ambazo zinakukuta labda kwa muziki wako hujawahi kuhisi labda natamani bana niachane na mambo ya mitandao, mambo ya muziki?
Ah, no. Ya, ila sio nzuri labda niseme hivyo kwa Watanzania wanaofanya hivyo.
Yeah.
Sio nzuri. Nia yetu sisi ni kufikisha mziki wa Singeli mbali. Ya, na sio kubomoa mziki wa Singeli. Wala sio kushindanisha mziki wa Singeli na mziki fulani na mtu fulani. Ya, si nia yetu ni kufikisha sehemu fulani.
Ninachotaka kujua Sajent, yani haijawahi kutokea ile siku unajua kuna ile unaamka tu bwana, mimi leo manager nimechoka, maneno mengi, haijawahi kukutokea?
Ya, mimi sichoki kwa sababu hamna mtu ambaye anifosigi kufanya mziki na hamna mtu ambaye ataniambia eti acha mziki nitaacha kirahisi. No, haiwezi kutokea. Ya.
Okay.
Okay, sawa. Nataka nifahamu kitu kimoja. Moja ya watu ambao watu wanazungumza vibaya sana kwenye mitandao ya kijamii ni pamoja na wewe. Pengine for the first time wakati unaanza kuziona zile comment mbaya kuhusu wewe, kwa kweli ulikuwa una feel kitu gani hasa?
Ya. Ni changamoto labda niseme hivyo, changamoto tu za mziki. Mablaza wetu wakubwa wenyewe wamepitia hizo changamoto. Kola ya hainitesi sana kwa sababu naishi na mablaza wakubwa, ushauri mbalimbali napata. Ya.
Kuna ile ya Tunda ile alikuwa anafanya challenge ile, baadaye akaonekana kabisa kama makusudi hivi, akasema sijui mshikaji ni nini na nini.
Ya.
Ulivyoona kwa kweli ulifeel nini?
Ni mziki labda niseme hivyo, siwezi nikasema labda ya labda yeye kwake yeye alivyoona, labda kwa malengo yake mwenyewe, sijui alizania nini labda kufanya vile.
Yeah.
Ya.
Lakini ulivyoiona?
Nimeona kawaida kwa sababu ni mziki tu, mziki. Hata mablaza wetu wenyewe walishindanishwa mpaka wamefika hizo sehemu ambazo wanaheshimika. Yeah.
Kwa kweli ukishindanishwa sasa, kitu gani ambacho unakifeel? Unaona kwamba hii ni mbaya, itanipoteza pia kwa sababu watu wananizungumza kwa ubaya, mwenzangu anazungumza kwa mazuri. Kwa kweli.
Yeah, mimi siwezi nikashindana na mtu kwa sababu nia yangu mimi sio kushindana. Nia yangu mimi ni kufikisha mziki sehemu fulani na sio kushindana na mtu.
Labda kuona wasanii wakubwa, kwa mfano Zuchu amempa sapoti kubwa Paten, lakini sio Zuchu tu, kuna Chino aliandika kuhusiana na Paten na wasanii wengine wakubwa. Kuona wasanii wakubwa wote, most of them wameegemea upande wa Paten na sio upande wako, haijawahi kukukata labda uone aisee wasanii mieyusho?
Ah, haija kunikata. Yeah, kwa sababu sisi nia yetu ni kupambana tufike sehemu fulani. Labda niongee tu, azidi kuongeza juhudi afike sehemu ile ambayo anaitaka kufika.
Ulishawahi kuomba korabo kwa msanii yoyote mkubwa? Tumeona Rayvanny aliandika juzi kupitia ni jana kupitia Insta story yake na akasema kwamba ana ngoma kali sana ya Singeli na anamtafuta mtu mkubwa wa kufanya naye. Uliwahi labda kumtafuta au umekutana kwanza na hiyo posti?
Posti ndio nimekutana nao, nimeona. Yeah. Ya collab zipo zinakuja na wasanii wakubwa tu. Ya mashabiki wasubiri tu kusikiza mziki mzuri na support.
Rayvanny ukumtafuta labda kumwambia brother, niko mimi hapa nafanya vizuri?
Labda niseme nilimtafuta au sijamtafuta. Ya lakini wananchi wasubiri tu collab.
Surprise.
Ya au ni hapo ndani ya mimi mwenyewe na management yangu. Siri yetu si wenyewe.
Okay.
Wananchi kazi zao ni kusikiza mziki, ila sio kujua mimi nimefanya na nani na nani. Ya.
Au sio? Moja ya platform ambazo zinasupport sana Singeli ni pamoja na EFM, na ukizungumzia EFM unazungumza tu kama kina Samuel Love ambao inapokuja Singeli wao ndo wadau wazito kabisa yani.
Ya. Ya.
Alitoa ujumbe wake kuhusu kile ambacho kinaendelea between ya kwako wewe na mwanetu Sajent. Pengine hasa Samuel Love hasa kuna namna alimekudia mwe kupanga kuhusu hii jambo lenu?
Samuel Love ni blaza yangu, Fido Mgaigai blaza yangu, wote wametusupport sehemu moja.
Yeah.
Ya, tulikuwa tunafanya ma event kwenye funga mtaa. Kwao ndo pale tulipoanza kuzoeana mablaza, hawaja kutuvunjaga moyo mablaza.
Kwani kwenye ile inaonekana kama wanakuwa upande sana mwingine kuliko upande wako wewe?
Ya, ni saa moja ya support.
Eh.
Ya.
Kukutenga ni support pia?
Amna, labda waliniona nimefika sehemu fulani ndo maana akamsupport mwenzangu, sio mbaya. Ya.
Unahisi kuna kitu umewakosea ndio maana anafanya hichi kitu?
Amna, yani mimi siwezi nikakunja hadi kisa mwenzangu anasapotiwa, amna, siwezi nikakunja. Sina kinyongo yani, labda niseme.
Hauna kinyongo.
Ya, nimemkunjulia mwenzangu afike sehemu ambayo anataka kufika. Ya.
Lakini ndani ya moyo wako, lakini ukijitazama ni kweli ulimkosea?
Amna, mimi sina makosa na mtu, sijamkosea mtu, sina makosa na mtu. Ya.
Wanakusingizia.
So labda wanasema wananisingizia, labda wanisingizii. Kila mtu na kitu chake labda alichokuwa nacho moyoni, labda mwenyewe anavyohisi mwenyewe. Kuna watu wengine wanahisi nimemkosea, kuna wengine wanahisi koo. Watanzania hamna naelewa na labda hamna siri kati hapo, hamna mwenye makosa, labda mimi sina makosa labda wala yeye. Yeah.
Pesa ni chanzo?
Labda niseme hivyo, pesa ilikuwa ni chanzo, labda tamaa, labda ya labda mwenyewe labda alikuwa anaona pesa inavyogawanywa kwenye mambo mengi.
Mwanetu.
Ya.
Ni kweli ulikuwa unampa 40,000?
Mi sigawi mimi hela, tunagaiwa wote sawa. Labda yeye mwenyewe akawa anaona labda kuna sehemu anabaki na 40,000. Ya, tunagawa hela wote sawa na kila mtu anaenda kwa familia yake.
Kwa ongea uongo.
Ya.
Amedanganya umma.
Na mimi siwezi nikasema amedanganya. Ya, mimi siwezi nikasema amedanganya.
Lakini kwenye show hasa nani alikuwa anafanya zaidi kati yako wewe na yeye?
Show tulikuwa tunafanya wote. Ya, ila yeye mwenyewe alipotunanua ndo hata show tukatufanya wote.
Wewe unavyoona kwa upande wako sasa hivi nyota yako imefifia baada ya kuachana na Paten, kwamba Paten ndo alikuwa anakubeba, yani kama wadau wanavyosema kwamba nyota yako imefifia.
Mimi siwezi nikaongelea hilo kwa sababu hata ukiangalia mimi kabla ya kutoa salio nishatoa hiti yangu nyuma. Ukiangalia. Kwa hiyo huwezi ukasema mimi Paten kanibeba au mimi nimembeba Paten, huwezi ukasema hivyo. Ni collab tu tumefanya imeenda. Siwezi nikasema mtu koko kama kanibeba kwa alinibeba hadi nyimbo ya nyuma.
Okay.
Yeah.
Neno lako kwa Watanzania ambao wana feel kama Dogo Sajent bana inaonekana kuna kitu ambacho kiko sawa, yeye amewakosea Watanzania, pengine neno lako hasa labda Watanzania wakuelewe, labda mwanetu labda hauna makosa ila tu ni misunderstanding ambazo watu wanazo, una lipi la kuambia pia?
Wanaosupport muziki mzuri waendelee kunisupport. Yeah.
Namalizia, unasoma umeishia darasa ngapi?
Kidato cha pili.
Kwa nini?
Kuna matatizo ya kifamilia siwezi nikaongelea.
Lakini una plani kuja kwenda shule baadaye?
Yeah.
Okay. Una umri wa miaka 18?
Yeah.
Okay.
Tumalize. Kuna watu ambao wanadai kwamba sasa hivi kuna lebo ambazo zinakucheck style sasa hivi kama mwanetu sasa hivi kule Zuchu yupo karibu naye pia. Kwa upande wako wewe, Wasafi wajaribu kukucheki pia kwa namna moja ama nyingine, kwa sababu nyinyi mnaonekana kama watu ambao mmetoka kwa pamoja pia, kwamba muwe pamoja pia. Kuna hizo call ambazo zinaita simu na nini?
Hamna aloncheki labda niseme hivyo.
Wakucheka.
Yeah.
Hata Zuchu
Hapana.
hata kutumia hata message kweli?
Sasa si support labda wameamua wampe mmoja.
Eh. Eh.
Yaani ndio maana nikakwambiaje, labda walikuwa washaona mimi nimefika sehemu fulani.
Eh. Kwamba wewe ni mkubwa, si ndio?
Yeah, ndio maana akampa support nani?
Ah, mdogo.
Yeah.
Ah, okay. Lakini kwa upande wako sasa hivi unahitaji management hizi kubwa zikushikie mkono ama ulipo you are okay?
Yeah, support. Mimi sijalizika, hasa nimesema nimefika, mimi sijalizika kufika. Yeah.
Waambie basi neno moja wa Tanzania.
Waendelee tu kunisupport hivyo. Yeah.
Okay.
Matusi vipi? Waache, si ndio?
Atakayeona safi aache, atakayeona anaendelea aendelee tu, sawa.
Kwa wewe fresh tu, akutukana usikutukane unyama.
Sawa, sawa.
Ah, okay sawa. Kuna ile ambalo pengine watu walikuwa wanajiuliza sana. Umaarufu unakuja na vitu vingi sana. Mtoto wa kike kuwacheki sana, manini DM zinakuwa ni nyingi sana.
Yeah.
Kwa upande wako sasa hivi una deal nazo vipi sasa hizo?
Mimi nadili na mziki. Kwanza mimi muda wote nipo na mziki. Yaani nikwambie, yaani mimi muda wote masikio yangu anasikiza mziki. Kwa hiyo mimi sina muda ati na mtoto wa mtu labda niseme.
Eh. Ah.
Yeah.
Alafu nataka no, nimekumbuka kitu hapa. Unajua umaarufu kumfata kijana mdogo pia ina changamoto zake. Kwa mfano tumemwona Justin Bieber ni mmoja kati ya watu ambao alipata umaarufu akiwa mdogo. Tukamwona Fine Boy kutokea nchini Nigeria, na aliwahi kujutia kwa kupitia Instagram yake kwamba anajutia kuwa maarufu akiwa mdogo. Labda wewe ni still young na umaarufu tayari umeshakuja kwako. Labda umejipanga kuupokea vizuri au na watu wa karibu wa kukushauri ku maintain umaarufu?
Yeah, nilijipanga hadi nimefika hapa, nimejipanga. Yeah. Na nina watu labda watu wa kunisupport nao. Si tuna gang labda nikwambie hivyo.
Ah.
Sio familia.
Yeah. Tuna gang.
Familia
Familia wapo.
wanasapoti muziki au
Yeah, wanasupport.
Una mchumba?
Yeah. Mchumba, mimi sina mchumba.
Eh. Uko single?
Yeah.
Kwa mtu ambaye anatamani kuoa na wewe pia unajua.
Mimi mchumba wangu mziki.
Muziki.
Yeah.
Lakini mahusiano hutaki kabisa kuingia sasa hivi.
Yeah.
Kwa nini?
Sitaki tu.
Eh.
Yeah.
Mpaka ufikishe miaka mingapi?
So mpaka miaka mwenyewe tu yani.
Tuitunze hii, tunataka tuitunze hii kabisa hii. Eh, eh.
Hamna. Mimi mwenyewe tu nimeamua mchumba wangu awe mziki.
Eh. DM ujibu kabisa za watoto wa kike sasa hivi.
Na wajibu si mashabiki zangu. Yeah.
Kuhusu wale ambao wanataka kimapenzi wale na.
Labda niseme atajipa wakati mgumu kwa sababu mtu mwenyewe labda atakayemwanza mimi mwenyewe mchumba wangu ashakuwa mziki.
Eh. Eh. Ila kwa mfano unaishi na mwanamke wa aina gani?
Yeah.
Anasema maarufu, sio maarufu.
Sasa tutaonana lini? Mimi kila siku nafanya mziki. Lini tutaonana? Labda lini tutakaa chini tuongee?
Wakati ukifika sasa. Wakati ukifika unatamani na mwanamke aina gani sasa?
Na mpaka wakati ufike sasa, huko wanapanga Mungu.
Au sio?
Yeah.
Pengine sasa wazazi wako sasa wakiona haya matusi mtandaoni, wanasema mwanetu na nani na nini, hizi maneno yanavyokuja mengi sana. Wanakuambiaje hasa upande wako?
Haiwavunji moyo kwa sababu wao wenyewe mziki, nadhani mziki familia, kwenye familia yetu mziki upo.
Eti eh?
Kwa sababu kuna watu wamefanya mziki. Yako ni changamoto za mziki wanazijua.
Au sio?
Yeah.
Msanii gani unamwangalia kama kioo kwenye muziki wa Singeli kwa sasa hivi?
Mimi naishi na wasanii wote peace, kwa hiyo mimi msanii yoyote. Yeah.
Mmoja.
Yoyote mimi siwezi nikasema mmoja kwa sababu wasanii wote mimi naishi nao peace.
kuna yule role model alokuinfluence wewe kufanya muziki?
Yeah. Mimi mziki labda nikwambie, mimi ndio maana nikakwambia kwetu, nyumbani kwetu mziki upo kwa sababu mimi mziki nimefanya nyumbani.
Ah, Sergeant.
Yeah.
Wanasema unamkataa Dulla Makabila.
Mimi simpingi blaza yangu.
Eh. Eh.
Yeah, simpingi.
D Voice anasema kabisa hutaki hata kumtaja kwamba unaona unamtazama pia.
Mablaza zangu ndio maana nakwambia kila msanii mimi naishi naye peace.
Au sio?
Yeah.
Unaambiaje mashabiki zako la mwisho?
Wanisupport tu.
Au sio?
Yeah.
Asante kwa time yako.
Sawa.
Eh?
Unasema?